Na Biblia yatuambia Yesu alisulubiwa na watu wawili, mmoja mwizi mzuri na mmoja mwizi mbaya. Kwa hivyo mzuri ni Sonko, maanake hata kama aliiba anasaidia watu. Na alimwambia Yesu, nikumbuke kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa huo ndio tunataka.
I want to tell the great people of Mombasa and Kenyans in general, it is not over until it is over.
Yes.
It took time because the degree argument was the last one. So the argument on the Court of Appeal took time, and we served the returning officer with the direction from the Supreme Court. All the media houses were present on that material day, I remember. You can go to your clips, Citizen, K24, NTV. She said there is no confirmation of a pending active appeal in court, which we proved in your presence. All the cameras were there, live. And then the returning officer lied to the committee because the following day, or if right now, if you Google, say Sonko no show on Nation newspaper on the 8th, you'll find the returning officer did a press conference and said, we summoned Sonko to come the following day on the 8th to bring the Supreme Court proof. Yeah? About 2:30 she did that press conference. We presented the papers before 4 again on the 8th. Now they are lying, they are misleading Kenyans.
Anasaidia, sio wajane, sio maskini. Tunakusihi President Muigai Kenyatta, Baba the Fifth, Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, kila mtu mwenye amehusika kwa hapa, tunawaomba msikie haki yetu sisi ya wanyonge. Tunajua penye Sonko ametushikia, yeye ndio msaidizi wetu. Mnapotufanyia hivi, kwa nini mnatufanyia hivi? Why? I'm just asking. This is too much for us.
Sisi tunawaambia wananchi wa Mombasa, mkuwe na moral. Tumepigana vita kubwa kushinda hii.
Yes.
Kwa hivyo msibabaike, mkuwe calm, hatutaki fujo, sisi ni wapenda amani. Na urongo ni mfupi sana.
Sana.
Na ukweli una last.
Tadhihirika.
Sisi tutasimama na ukweli. Msijali, niko sawa, tuko sawa, waheshimiwa wote wale wako hapa wako sawa, deputy governor ako sawa. So tuombe tu Mungu na tuendelee mbele.
Amen.
But ile mambo IEBC wamefanya leo, we know money must have exchanged hands. Yeah, I want to concur with the sentiments of Madam Lumala, the lawyer. Our case was supposed to be ruled yesterday. Ikakuja Saturday, ikakuja Sunday. Sunday ikakuja
Monday.
Monday 11, ikakuja 2, ikakuja 4, ikakuja 5:30, ikakuja 8. Sasa it's some minutes past 10 ndio tumepewa verdict. But pia sisi ni watu wa intelligence. Unakumbuka tuna handle mambo mingi pia ya ufisadi, tunaelewa vile kunaenda. Na tunajua paka maproxies wale wametumika. Magunia ya pesa wale yamebebwa. We understand who is there na alikuwa anafanya kazi wapi. Deputy ya nani. We understand all these cases. So tusiregeshe nchi nyuma. Tupeleke nchi mbele. But yale mambo yamefanyika, tunaregesha nchi nyuma. I'm not above the law, but we want justice.
Mbona hao watu wa Azimio bado wanamfinya? He is an Azimio candidate. Mbona wanamfinya bado?
Sisi tunaomba Raila Odinga kuwa fair.
We want justice. Tumekaa hapa tangu saa 6, tunaambiwa koti ni saa 8.
Raila kuwa fair, kuwa fair. Watu wa Mombasa wanakataa Ahmed Nasir.
Saa 8 tukikuja tunaambiwa ni saa 10, saa 10, saa 11, saa 11, saa 2.
Ahmed Nasir amekataliwa.
Saa hii inaenda saa 3 tunakaa hapa. What? We have other things to do. We want justice for Sonko.